Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu wa Islam, watazamaji kiujumla, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia adhkari saba ambazo ukizisema adhkari hizi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia madeni yako na atakuepusha na shari ya maradhi na balaa. Ndugu zangu watazamaji, hizi dhikri ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukulipia madeni yako. Wanasema wanawachuoni, walau kanat ka amthalil jibali, walau ilikuwa kama mfano wa milima, kwa maana ya kwamba hata kama una madeni makubwa kiasi gani, lakini kupitia adhkari hizi ambazo leo nitakwenda kukuelekeza, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia. Wa idha hafazta ala hadhihi aladhkari, na ukizihifadhi dhikri hizi, ukidumu na dhikri hizi, basi kula yaumin, kwa maana ya kila siku, basi utapata alhidaya, kwa maana ya mwongozo, walwiqaya, na kinga, walhimaya, na ulinzi. Kwa maana ya Allah atakuongoza, Allah atakukinga na Allah atakulinda. Utapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min kulli anwa'i al-adha, kutokana min kulli anwa'i, kutoka kwa kila aina ya madhara, manake hautapata madhara yoyote biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Aidan, lakini pia wanawachuoni wanasema bibarakati hadhihi al-adhkari, kwa baraka ya dhikri hizi, yasrifu Allahu anka, Mwenyezi Mungu atakuepushia sharra almaradhi walbalaa, shari ya maradhi na balaa. Wayubna laka baitan fil janna insha Allah, na utajengewa na Allah nyumba peponi insha Allah. Ndugu zangu watazamaji, hunaka adhkaru min alqurani wa sunna muhimu jiddan. Wanawazuoni wanasema kuna dhikri kutoka katika Qurani na Sunna ambazo ni muhimu jiddan, ni muhimu sana dhikri hizi. Naqarauha kulla yaum, tunatakiwa kuzisoma kila siku. Liannaha hadha alasri, kwa sababu katika zama hizi tulizokuwa nazo, shaghala dimaghuna biumuri tafiha, akili zetu zinajishughulisha na mambo ya kipuuzi na mambo madogo. Walan tantafia biha, mambo ambayo hayatatunufaisha yauma liqaillah, siku ya kukutana na Mola wetu. Sasa nitaanza na jambo muhimu sana. Nitaanza na jambo muhimu sana ambalo unatakiwa kulifanya kila siku, wa huwa al-istighfar. Na jambo lenyewe si jengine katika yale mambo saba au dhikri saba. Ya kwanza ni istighfar. Istighfar kwa maana ya kumwomba Allah msamaha. Annabiyu alayhi salatu wassalam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lazima al-istighfar, mwenye kudumu na istighfar, mwenye kudumu na kumwomba Allah msamaha, jaala Allahu lahu min kulli hammi faraja. Jambo la kwanza, Allah atamjalia kila huzuni faraja. Kwa maana ya jambo la kwanza, kama utadumu na istighfar, Mwenyezi Mungu atakupa faraja. Wa min kulli dhiki makhraja, na katika kila dhiki Allah atakujalia njia, Allah atakupa njia ya kutoka katika dhiki hiyo. Wa razaqahu min haithu la yahtasib, na Allah atakuruzuku ama atamruzuku mtu huyo min, kutoka haithu, ambapo la yahtasib, yani kutoka sehemu ambapo hatarajii. Allah subhanahu wa ta'ala atampa riziki mja wake. Rawahu Ibn Maja, hadithi hii imepokelewa na Ibn Maja. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, dhikri ya kwanza ni istighfar. Istighfar, kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ndiyo dhikri ya kwanza ambayo ukidumu nayo basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea faraja katika kila jambo la huzuni. Taib, lakini dhikri ya pili wanasema wanawachuoni, dhikri ya pili ni kusema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, rawahu at-Tirmidhi. Hii ndio dhikri ya pili ambayo tunatakiwa kudumu nayo kila siku. Wanawachuoni wanasema kila unapomuona mtu aliyepatwa na mtihani madhulumun, kwa mfano mtu aliyedhulumiwa, maridhun, au unapomuona mtu mgonjwa, fakhirun, au mtu maskini, ila akhirihi na kuendelea, basi wanasema wanawachuoni ud'u bihadha dua, omba dua hii, omba dua hii, sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wanasema omba dua hii, omba dua hii, walakin bainaka wa baina rabbik la tusma'uhu, lakini wanasema hii dua uiombe kwa siri, asisikie yule aliyepewa ule mtihani. Basi wanasema wanawachuoni, fa inna Allaha yasrifu anka albala, Mwenyezi Mungu atakuepushia hilo balaa ambalo umemwona nalo huyo mtu, ikiwa amedhulumiwa, ikiwa ni mgonjwa, ikiwa ni maskini, Mwenyezi Mungu atakuepusha au atakuondolea huo umaskini. Wanabiyu alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam taahada, ameahidi annahu man qala hadha dua, ya kwamba mwenye kusema dua hii la yusabu bihadha albalaa abadan, hatofikwa na mtihani huo abadan, kwa maana ya milele biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dhikri ya pili ni kusema dua hiyo. Lakini dhikri ya tatu ni amalun basitu jiddan, amalun basitun jidda, ni tendo rahisi sana. Hii dhikri ya tatu ni tendo rahisi sana, ni kitendo rahisi. Baada kulli wudhui taqul, unachotakiwa baada ya kila kutawadha, baada ya kila udhu, kila unapomaliza kutia udhu useme maneno yafuatayo. Useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Useme maneno hayo. Yuqalu laka, wanawachuoni wanasema ataambiwa ama utaambiwa ukisema maneno haya baada ya kila udhu, baada ya kila unapotawadha ukasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wanasema wanawachuoni, yuqalu laka, utaambiwa wewe, udkhul min abwabi janna thamania, ingia katika milango ya peponi minane, ayuma shi'ta, kupitia mlango wowote utakao, kupitia mlango wowote utakao. Kwa hivyo dhikiri ya tatu ni hiyo, ndugu yangu mtazamaji. Ama ya nne, wanasema wanawachuoni, kullama kharajta min baitika wa dakhalta ila makan, wanasema kila unapotoka nyumbani kwako na ukaingia sehemu fulani, ud'u bihadha dua, soma dua hii ifuatayo, ihfadhuhu, na dua hii unatakiwa uhifadhi, mithlasmika, kama ulivyolihifadhi jina lako. Dua hii unatakiwa uhifadhi ama uikumbuke kama unavyokumbuka jina lako, kama unavyokumbuka jina lako. Dua gani hii ambayo unatakiwa kuisoma kila unapotoka nyumbani kwako na unapoingia sehemu fulani? Kwa mfano, umeingia mkoa fulani, umetoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au wilaya moja kwenda wilaya nyingine, au kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, unatakiwa kusema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Narudia, utasema hivi: bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na al-Imamu At-Tirmidhi. Sasa wanawachuoni wanasema hadha duau dhahabiyun. Kwanza wanasema dua hii ni ya dhahabu. Wallahi, hii dua ni ya dhahabu, kwa maana ni dua ya thamani sana, kama unavyojua thamani ya dhahabu.
Yuqalu laka almalaika, na ukisoma dua hii wakati unapotoka nyumbani kwako ama unapoingia katika mji fulani, malaika watakwambia maneno yafuatayo: hudita wa kufita wa wuqita. Haya ni maneno malaika watakwambia. Kwanza watasema hudita, umeongozwa, maana yake Allah atakuongoza kutatua matatizo yako. Hudita kwa maana ya kwamba Allah atakuongoza kutatua matatizo yako. Wa kufita, na umetoshelezwa, maanake Allah atakutosheleza na nini? Na shari za watu na shari za majini. Wa wuqita, na umelindwa. Wuqita, wiqaya maanake ni kinga, na umelindwa na adhabu ya moto na maudhi ya watu. Maanake Allah atakukinga, atakulinda na maudhi ya watu na adhabu ya moto. Lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema yatanaha anka shaitan, kadhalika atajitenga sheitani na wewe, kwa maana ya sheitani atakaa mbali na wewe ikiwa utasoma dua hii kila unapotoka nyumbani kwako au unapoingia katika mji fulani. Hiyo ndugu zangu watazamaji ni dhikiri ya nne biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini dhikri ya tano wanasema hiya Ayatul Kursi. Dhikri ya tano ni Ayatul Kursi ambayo ni aya ya 255 min Suratul Baqara, inayopatikana katika Suratul Baqara. Wanasema wanawachuoni, baada ya kila swala, baada kulli swala, baada ya kila swala, iqra hadhihi alaya, soma aya hii ndugu yangu mtazamaji. Baada ya kila swala soma aya hii, kwa sababu annabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume taahada lana, ametuahidi annahu, ya kwamba man hafadha alaiha, atakayesoma dubura kulli swala, baada ya kila swala atakayesoma aya hiyo, lam yamna'uhu min dukhulil janna illa an yamuta, hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa kifo. Maanake ukiwa na tabia ya kusoma aya hii Ayatul Kursi ambayo ni aya 255 baada ya kila swala, hakuna kitakachokuzuia ndugu yangu mtazamaji kuingia peponi isipokuwa kifo. Kifo tu ndo kitakuzuia kuingia peponi, kwa maana ukifa moja kwa moja wewe unakuwa katika watu wa peponi. Taib, ama dhikri ya sita, wa huwa suratu allati ta'dilu thuluthul Qur'an. Dhikri ya sita ni kusoma sura ambayo inayolingana, ta'dilu, inayolingana bi ta'dilu thuluthil Qur'an, inayolingana na theluthi ya Qur'ani, ambayo ni sura ya 110 na ngapi? 12, ambayo ni suratu Ikhlas, yani kul huwallahu ahad. Wanawachuoni wanasema suratun qasiratun jidda, sura hii ni fupi sana, kul huwallahu. Wanasema wanawachuoni kul huwallahu ahad kulla yaumi man qalaha 10 marati kulla yaumi, kwamba mwenye kuisoma mara 10 kila siku, mwenye kuisoma mara 10 kila siku, bana Allahu lahu baitan fil janna. Annabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kuisoma mara 10 kila siku kul huwallahu ahad, basi Allah atamjengea nyumba katika viwanja vya peponi, kwa ushahidi wa hadithi iliyo simuliwa na Abu Hurairata radhiyallahu anhu na imepokelewa na al-Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza mwenye kuisoma sura hii mara 10 kila siku atajengewa nyumba katika viwanja vya peponi. Ama dua ya saba, ndugu zangu watazamaji, nayo ni aya 2 katika suratu Ali Imrani. Kusoma aya 2 katika suratu Ali Imrani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi ya kwamba lau kana alaika mithlu jabali Uhudi dainan, hata kama una madeni mfano wa mlima wa Uhudi, yani una madeni mfano wa mlima wa Uhudi, kwa maana ya kwamba una madeni makubwa, la addahu Allahu anka, Mwenyezi Mungu atakulipia na Mwenyezi Mungu atakuandalia zile sababu za kulipa haya madeni. Ndugu zangu, zihifadhi aya hizi mbili Zote, na kila siku kwa uchache walau tuisome mara moja, walau kwa siku zisome mara moja aya hizo. La tansa tena, wala usisahau ndugu yangu mtazamaji, aya zenyewe zinasema qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju llaila fi nahar wa tuliju nahara fi llail wa tukhriju lhayya min almayyit wa tukhriju almayyita min alhayyi wa tarzuqu man tashau bighairi hisab. Soma ndugu yangu mtazamaji aya hizi kila siku, walau marra, walau yani ala alaqali marratan wahida, kwa uchache japo mara moja kila siku. Usisahau ndugu yangu mtazamaji, ambayo hizi ni aya ambazo ni aya ya 66 mpaka aya 67. Soma aya hizo ndugu yangu mtazamaji, Allah atakulipia madeni yako. Yani kama unadaiwa, watu wanakudai, una madeni makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia kwa rehema zake na utukufu wake. Nasalullaha an yuallimana ma yanfa'una. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.